Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto leo asubuhi ameniambia kwamba nikifika hapa Ugambe nilete salamu zake kwenu. Wangapi wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais? Wacha nione. Na hapa nimefurahi sana ya kwamba nyinyi wananchi wa Ugambe, wananchi wa Usigu, wananchi wa Imbo kwa jumla na Bondo constituency, mmeamua ya kwamba hapa ni Ruto two term, ama namna gani? Wacha nione, wacha nione two term. Harambee! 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 Haya, very good. Sisi wananchi wa eneo hili tumekaa kwa upinzani miaka mingi sana na tumeona shida za kukaa kwa upinzani. Sisi, mimi mwenyewe nimekuwa kwa haya maandamano zote, mimi kama mbunge wa ODM na kama kiongozi wa chama vile vile. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anastahili kuendelea kupotosha wananchi wa eneo hili. Lazima tukate kauli mara moja ya kwamba sisi kura zetu sote tunampatia Mheshimiwa Rais William Ruto. Jambo la muhimu ni kwamba tunataka ya kwamba wakati kura itakuwa inahesabika, kura za watu wetu ziwe kura nyingi zaidi kulingana na kura za sehemu zingine. Hiyo ndio jambo la muhimu. Hiyo ndio jambo la muhimu sana. Na mimi nimefanya kazi katika bunge la taifa na watu wengi, hasa hawa viongozi wa the so-called United Opposition. Hawa wengine wao wamekuwa kwa serikali hizo miaka zote, na hakuna hata jambo moja wanasema kwamba wametutendea sisi kama wananchi wa eneo hili. Kwa hivyo sisi hatutapotoshwa tena. Na hii jambo la 10 point agenda, nikimaliza, jambo la 10 point agenda na NADCO report, mimi mwenyewe nilikuwa naibu wa Kalonzo Musyoka katika NADCO discussions. Kalonzo alikuwa kiongozi wa Azimio katika NADCO, mimi nikawa naibu wake, wakati Bwana Kimani Ichung'wah alikuwa kiongozi wa pande ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi naelewa ripoti ya NADCO kikamilifu, na nina hakika kwa wakati huu tunapoongea, a lot of the NADCO recommendations have already been implemented. A lot of them, including the establishment of the IEBC. That was one of the greatest recommendations of the NADCO report. The other issue that NADCO recommended was the matter of amendment to Elections Act. That has been done. Jambo ambalo limebaki kidogo ni mambo ya compensation for victims of election violence, na hiyo inashughulikiwa vilivyo na bunge la taifa. Kwa hivyo sisi kama wananchi wa eneo hili lazima tukubali ya kwamba kuna mwelekeo mmoja tu, tukiongozwa na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga. Daktari Oburu Oginga ndiye tunamtambua kama kiongozi wa chama cha ODM na vile vile kama kiongozi wa jamii hii. And we have given him all the mandate and authority to negotiate on equal footing with President William Ruto as leader of UDA. Yale ambayo watakubaliana sisi tutafuata, si ndio?